Msipate shida, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, zile fedha 10% ambazo mnakata 4% vijana, 4% wanawake, 2% walemavu, zile kukopesha ile laki mbili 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 haina tija. Sawa, wanapata mtaji mdogo kwa mchoma mandazi na nini, lakini wakati mwingine mnaporundika fedha miezi mitatu kwa mapato yenu Mbinga, miezi mitatu mnapata fedha ya kutosha. Fedha ile unasema hii tunataka tuwezeshe kikundi, badala ya kuwapa laki mbili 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 mbili, wengine zinaisha hapo hapo. Ukikabidhi unawapa milioni 200, wananunua limtambo linakaa hapa, hizo laki mbili mbili watazipata wao, nyingine watarejesha kule halmashauri. Wekeni mpango huo wa namna ya kuplani jambo hili, ili kikundi kama hiki ambacho kimekaa hapa kwa muda mrefu na kimewekeza, kina jengo na watu wengine wanafadhili, na nyie pia mmefadhili. Sasa badilisheni mfumo wa kuwafadhili. Tunataka kikundi hiki kiendelee, kisikwame, waendelee na biashara yao, na mfungue tena kikundi kama hiki kingine eneo jingine, kwa sababu machimbo yako mbalimbali, si Mbuyuzi, si kuna Likunja, nimeona Mdunduwalo, Nduyui. Sasa hivi vikundi hivyo muviwezeshe kupata mitambo hii ya milioni 16 na milioni 18 kwa kuanzia, wanenyewe wanaendelea. Makaa ya mawe haya, kurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkitembelea makampuni yetu, mavumbi watawapa tu. Unajua mavumbi yale hawana kazi nayo tena. Wale muhimu ni yale mawe makubwa ambayo ndio yanauzwa, lakini mavumbi yale hata kama ukiwapa masharti madogo, tuna shida gani? Niwapongeze sana tena Mbalawala Women Group kwa mradi huu mkubwa mzuri. Nataka niwahakikishie mradi halmashauri ya wilaya ipo, hamtakwama. Na halmashauri mnanisikia, ili mradi halmashauri ya wilaya ipo, hawa wasikwame, wahudumiwe, zile changamoto zao zitatuliwe. Kama ni za kifedha, tumieni 10%. Hawa wako tayari organized, wako pamoja na kazi yao inaonekana, wasisimame, waendelee. Leo tumepita ni kwa sababu tu wiki iliyopita mvua nyingi zilinyesha, hakuna vumbi, lakini pakiwa pakavu hapa na milori hii, najua barabara hii inakuwa ya vumbi kweli kweli. Serikali ilishaanza kufanyia kazi kilio hicho. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kutoka serikali ya awamu ya tano ilishaanza utekelezaji wa ujenzi wa kilomita ile 5 kutoka Kitai mpaka Amani Makolo, na sasa kuna kilomita 35 kutoka Amani Makolo mpaka Luanda, na hizo tayari nadhani bilioni 60.4 zimeshatoka na mkandarasi ameshapatikana. Si ndio hiyo iliyokuta anajengwa? Ndio inajengwa hiyo. Sasa baada ya kufika Luanda, kuna hivi njia njia vinaenda kwenye migodi, au kutoka pacha ya lami kuingia kwenye migodi ni vinjia ambavyo vinaenda kwenye miradi hiyo. Hilo ni jukumu letu serikali, na serikali imeweka utaratibu mzuri. Utaratibu tulionao ni kwamba tumeanzisha taasisi zinazoshughulikia ujenzi wa barabara. Ukiondoa TANROADS ambao ndio wanasimamia ujenzi wa barabara hii kutoka Kitai mpaka Luanda, lakini tuna chombo kinaitwa TARURA kinachojenga barabara za ndani. Kwa hiyo barabara kutoka Luanda kwenda huku tunakoingia huku ambako kuna uwekezaji ni jukumu letu. Kwa TARURA wilaya Mbinga, lazima mwanze kutengeneza mapendekezo yenu ya mahitaji yenu ya barabara zenu. Tunaona sasa mna barabara nyingi na tunawajibika kufanya hilo, kuwafanya wawekezaji wetu kuendesha biashara yao katika mazingira rahisi. Ni sisi serikali. Kwa TARURA, meneja wa TARURA, injinia wa wilaya ya Mbinga, ichukue hii, tengeneza mahitaji ya barabara zako. Hiyo kutoka Luanda mpaka kule tulikotoka, jitegemee. Kuna barabara hiyo inaenda kwenye maeneo mbalimbali huko. Ni jukumu la TARURA.
Kazi yako wewe ni kutoa tu mahitaji ya fedha, bajeti ile inaonyesha barabara hizo ili ziwe maintained wakati wote. Tunahitaji barabara hizo zipitike na wawekezaji wetu wapitishe mkaa wao, wapeleke kwenye masoko bila ya kuwakwaza, ili tusije tukawapoteza. Hilo ni jukumu letu sote. Kwa siasa kuwa na mradi si jambo geni. Tumeona nchi nyingine wanamiliki mpaka mahoteli makubwa. Sisi ndio tumeanza kuwa na mradi mzuri mkubwa ambao tumesikia pia hata mapato yake. Sasa kwa ngazi ya wilaya, sisi mmetupa ilani. Kwenye ilani ile mlituambia tudhibiti mazingira, na sisi tunajitahidi kufanya shughuli mbalimbali za udhibiti wa mazingira. Tunatekeleza maelekezo yenu chama. Lakini sasa leo tumekuja kwenye uanzishaji wa miradi yetu ndani ya chama, kwa wilaya ya Mbinga, kwa wilaya, kwa ofisi ya mkoa. Naona huu ni mradi rahisi sana kuusimamia sisi Wanaruvuma kama chama, iwe ni jumuiya ya vijana, wazazi, hata jumuiya ya wanawake. Nimewapitisha kuanzia pale, mmesikia maelezo yake, mahali pa kupatikana mkaa. Mkikosa huko kote huko, nendeni jitegemee, si mradi wenu. Yaani mkikosa Tanco, mkikosa ile makampuni mengine Mighty nini pote kule, nendeni jitegemee mkachukue mkaa. Tena hamtachukua ule mkaa wanaotaka kuuza, mnaenda kuchota lile vumbi. Lakini mwisho tunaenda kwenye viwanda vile. Hawa leo wametuonyesha kupitia mitambo ambayo naamini chama hakiwezi kukosa mtambo milioni 16. Ile miwili ile milioni 34, 16 na 18. Hatuwezi kukosa Chama cha Mapinduzi. Tuanzishe mradi wa makaa ya mawe kuzalisha mkaa wa kupikia. Tufanye hayo kwa mifano, ili wengine waige. Tudhibiti matumizi mabaya ya misitu yetu. Tukianza sisi Mbinga, wilaya Mbinga, na Mtumbo wataiga, Tunduru wataiga, hata pale manispaa na Madaba nako wataiga, Mbamba Bay nao wataiga. Tuwaonyeshe kwamba huu ni mradi mkubwa mzuri na soko lake lipo. Soko rahisi kabisa, shule zetu za sekondari za bweni zinazotumia mikaa na kuni. Tuwaambie nyie mna wanafunzi 500, mnapika kila siku asubuhi, mchana, jioni, lazima mtakuwa mnatumia kuni nyingi sana, na kwa maana hiyo mnakata misitu mingi sana. Hebu badilikeni, tumie mkaa huu. Watafanya hivyo tu. Chama chetu kimetoa msisitizo na mwelekeo wa uanzishaji wa miradi mbalimbali. Tumeona wengi mmejenga vibanda vya biashara, tumeona wengi mmejenga nyumba za kulala wageni, lakini mmesahau mradi rahisi wa fedha ya uhakika wa makaa ya mawe.
Kuchangia kwenye pato la taifa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 7 kwenye maeneo mbalimbali ya kodi na tozo za serikali. Kwa kodi na tozo za halmashauri tumefanikiwa kuchangia milioni 81 na tozo nyingine ikiwemo PAYE na kodi za SDL jumla ya shilingi milioni 292. Na pia kwa tozo za mrahaba wa madini tumechangia bilioni 3.5 na tozo nyingine ni VAT ambayo tumechangia bilioni 2.5 na vibali vya madini tumechangia milioni 488.
Eneo jingine umeme, tumeona pale kwenye eneo lako umeme umeshafika na maeneo mengine, na bado umeme unasambazwa kwa yule mkandarasi aliyoko wilayani Mbinga, watu wa TANESCO. Haya maeneo ya migodi tunaweza tupeleke umeme. Hatuwezi kufanya biashara makaa ya mawe kama hatuwezi kupata umeme. Tuwapunguzie gharama za kununua majenereta kwa kupeleka umeme wa gridi, na wao pia wakitumia watalipa serikalini kupitia shirika letu la TANESCO. Hayo ni mambo muhimu.